Jangwani jana ametambulisha kocha mwingine msaidizi atakayesaidiana na Folz. Moja ya masuala yamekuja mengi sana kwamba ina maana ndoto ya Folz kuondoka sio sasa hivi. Unavyotazama hiki, Yanga anatengeneza kitu gani?
Yanga ni kama wanaficha bomu ambalo wameliandaa kwa muda mrefu. Ni kama sasa inaonekana mpishi mpya anakuja jikoni wakati kuna mpishi wa zamani yuko hapo. Kwanza, swali la kwanza, kwa nini Manuel Rodriguez anaondoka, kocha Mhispaniola? Unagundua kabisa wanaanza kupunguza yale magepo ambayo yalikuwa yanaonekana. Mwanzoni waliona wana makocha ambao kwa wao ni makocha sahihi, lakini kumbuka soka la Afrika linahitaji wazawa halisi wa Afrika ambao wanafahamu taratibu na mila za mpira wa Afrika. Mpira wa Afrika una miiko yake. Ukitaka kufanikiwa Afrika lazima uwe na kocha ambaye anajua maisha ya Kiafrika Afrika.
Na soka lake.
Wachezaji wengi wa Kiafrika professionalism bado huwezi kuwapeleka kama wenzao wanavyoishi Ulaya. Hapana, lazima wataishi katika utamaduni husika wa Afrika. Yanga Afrika kwangu mimi wamepata kocha ambaye anaendana na falsafa za Kiafrika, lakini unajiuliza maswali mengine mengi. Nini sasa mwisho wa Romain Folz? Unagundua sasa ni kama wamemletea mpishi mpya, kwa sababu hata ukiangalia mazoezi yao nimekuwa nikifuatilia, Patrick Mabedi ndo anaonekana zaidi yuko na kikosi. Maana yake nini? Maana yake wamemrahisishia kazi Romain Folz kwamba wewe kaa hapo, sisi tutakuletea mpishi mpya ambaye atakuwa anakusaidia kazi ili kazi yako iwe rahisi zaidi. Lakini pia unatakiwa na jicho pevu sana la kuangalia mambo kwamba inawezekana ukawa ndo mkono wa bye bye kwa Romain Folz.
Na wengi wanasema kwamba wanajaribu kumwandaa huku wakiendelea kuhakikisha kwamba mikataba ya Folz inakaa vizuri. Moja ya sababu zinasemekana kwamba Yanga wametaka Folz ajiuzuru, lakini yeye amekataa, ametaka afukuzwe ili apewe malipo.
Taarifa nyingi huwa mara nyingi zinakuja wakati huu ambapo timu inafanya vibaya. Mimi naamini kama Yanga Afrika ingekuwa inafanya vizuri, maneno hayo yote yasingekuwepo.
Kwani timu haishindi?
Timu inaweza ikawa inashinda, lakini unajua watu tunapima vitu vingi sana kwenye mpira wa sasa. Timu yako inashindaje? Huwezi ukawa mpira ule wa prrrr, ipo kule iko huku, hapana bwana.
Au piga ile mbele mbele yao.
Yanga ambayo sasa hivi inacheza ndo Yanga ya miaka ya nyuma ambayo ilikuwa na kina Simon Msuva. Sasa watu washatoka huko. Misingi aliyoweka Nabi, timu inatakiwa ionyeshe direction inachezaje. Miguel Gamondi naye alipita kwenye base ile ile ambayo alitengeneza Nabi. Kaja hapa mzee wa twende mbele. Kama unaelewa mpira ule uliokuwa unauona Yanga inacheza katika flow ambayo inaeleweka. Kaja hapa Hamdi Miloud naye hakubadilisha sana taratibu za timu. Huyu kaja na ule mpira wa zamani. We play for better score. Hatuchezi kwa sababu tunataka muonekano watu wafurahie soka, hapana.
Mpira wa Mourinho.
Yani huu mpira huu sasa hivi duniani haupo tena. Hata Mourinho mwenyewe zama zake sasa hivi na yeye anacheza mpira.
Shahama.
Sasa kama unakuja na mpira wa zamani kwamba pasi moja pasi moja goli, watu hawajazoea huo mpira. Timu ya Yanga sasa hivi inapata matokeo, lakini inapata matokeo katika mazingira gani? Matokeo ya Yanga muda mwingine yanaamuliwa na wachezaji peke yao. Angalia Pacome Zouzoua yeye mwenyewe kuna muda anaamua kuchukua game. Game ya Simba kama asingeliingia Momo Doumbia, maana yake ulikuwa unaona kabisa ni Yanga tofauti na Yanga ambayo watu wameizoea. Alafu unaona kikosi cha Yanga karibia wachezaji wote wapo. Kwa nini timu inacheza tofauti?
Hakuna cha kusingizia.
Unagundua kumbe mwalimu anajaribu kuimplement kitu kipya ndani ya kikosi ambacho kilishaishi katika falsafa tofauti na yeye alivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kinachoonekana ni wamemleta mwalimu mpya ili kwamba anajua mapungufu ya wachezaji wa Afrika na anajua wachezaji wa Afrika hasa ni bora sehemu gani. Ndio maana ukiangalia mwalimu mwenyewe, ukiangalia mataifa ambayo amepita ni mataifa ya soka. Kucheza South Africa kama mchezaji Kaizer Chiefs, kufundisha Kaizer, mwisho wa siku ametoka Malawi.
Kufundisha Malawi pia.
Wakati anakuja Yanga Afrika ni kocha wa timu ya taifa Malawi. Wengi wanazungumza mbona hata hapo timu ya taifa ya Malawi, mbona game zake hazieleweki, ni kocha wa kufungwa fungwa.
Fungwa sana.
Mpira huku hivi tunaangalia kocha tunayemchukua, pamoja na kwamba hajafanikiwa sana huko alikotoka. Je, anakidhi mahitaji ya timu yetu? Je, anaweza akawa kocha sahihi kwa falsafa yetu tulionayo? Yanga Afrika wao wameangalia mazingira kwamba ni ngumu kuachana na Romain Folz kutokana na mikataba yake ilivyo. Huwezi kumsajili mtu juzi leo unaachana naye wakati unaangalia mkataba ulioingia naye. Na unajua miongoni mwa vitu ambavyo watu alafu hawafahamu, nikwambie hapa leo kupitia Simkwai TV, kitu ambacho hujui, kati ya makocha bora ambao wamewahi kupita kwenye ligi yetu, ukiangalia CV zao ni pamoja na Romain Folz. Huyu ni mkufunzi wa makocha wa FIFA kabisa.
ambaye yeye ndo makocha wote ambao mnawashangilia, yeye ndo anafundisha.
Yeye anafundisha.
Lakini sasa shida inakuja kuimplement kile ambacho anakifundisha kwa makocha, kuja kwenye physical training ni tofauti, kwa sababu kila mtu ana falsafa ya nchi yake.
Kwaje huku kakwama?
Unakuja Tanzania, sisi tunataka mashabiki waamue game. Tanzania kuna muda unafika mashabiki wana uwezo wa kufukuza kocha, hatumtaki, na bado viongozi wakafanya kazi.
Na kweli.
Lakini kuna mataifa wanaweza wakaenda watu wakabaki kwenye professionalism. Tumekuajiri kutokana na mikataba, tunaangalia mkataba wako unasema nini. Either ikitokea sababu ambazo sasa zinabidi tu zifanyiwe kazi kutokana na influence ya nje, ndo hapo wanafanya kazi. Kwa Tanzania nisubiri tu muda kwamba inaonekana ni kama bado ni kama wamemweka kwenye kimoto ambacho hakichomi sana, lakini mwisho wa siku ukishaletewa msaidizi ambaye hata elimu ulionayo wewe na yeye anayo, jiandae muda wote kuondoka.
Kuondoka muda wote. Kwa hiyo Yanga unavyoitazama ina uhitaji wa kocha mpya sana.
Yanga Afrika,
Kwamba akitokea hata ametangazwa, aliyetangazwa jana kwamba ndio kocha mkuu, kusio na shida.
Yanga, unajua Emesto, timu zetu hizi za Tanzania, hata kama kocha angekuwa na CV ndogo, anaweza akafanya vizuri kutokana na falsafa za hizi timu zilivyojengwa kwa muda mrefu na utamaduni wake ulivyo. Nikukumbushe mechi moja ya Yanga Afrika ilikuwa haina kocha kabisa, kama unakumbuka. Ilicheza na watoto hawa wa Mbeya ambao walipigwa 6 kama unakumbuka vizuri. Unaangalia timu ilivyokuwa inacheza ni tofauti na hata kocha alivyokuwepo. Kuna muda wanaweza wakawa na kocha mdogo, lakini viongozi wenyewe wakasimama na timu na wachezaji bado wakafanya vizuri. Lakini sasa tunarudi pale pale Emesto, kwamba Yanga Afrika inahitaji kocha ambaye ni mkubwa kuliko wachezaji. Kuna muda wachezaji wanafika level wanahitaji kuwa na mlezi ambaye wakiangalia kuna kitu wanajifunza kutoka kwake.
Wanaona wakubwa.
Sasa kwa sasa hivi Yanga Afrika wakimwangalia kocha mwenyewe Pacome ndo yule, ukiangalia Mudathiri yeye yuko na national team, wachezaji karibia 90% wako national team, wanafundishwa na makocha wakubwa. Wakimwangalia ni kijana mwenzetu, hapana bwana.
Unaona akasema Aucho akamkimbia, akasema kufundishwa na vijana na mwenza na vijana ambaye analingana umri.
Hizo zingine ni rumors, lakini uhalisia huwa mara nyingi unaonekana kutokana na vitendo.
Yes.
Kinachoonekana kwa Yanga Afrika, mwalimu anaishi kiprofessional kwamba muda wa training, muda wa training. Na kibaya sana anafundisha kwa kutumia ubao. Mudathiri, piga pasi pale, unatakiwa uchore, upige, itoke hapa iende hapa.
Hapa wewe hivi.
Sasa mpira wa Afrika unahitaji hicho. Makocha wengi waliokuja hapa waliofanikiwa na timu hizi, hasa hasa Yanga, walifanikiwa zaidi kwenye field, na mpira wa Afrika ndio unafanikiwa zaidi huko.
Unataka hivi.
Yaani lazima mjaribu mnacho kitrain darasani, muende kwenye field mkitrain. Sasa kama kocha anakuja anaishi kwenye professionalism, unaona kile ambacho anakiapply kwa wachezaji ndio alichokuwa anafundisha kwa makocha, ili wale makocha waende kwenye field wafanyie kazi.
Kwa makocha wenzake. Wakajifundishe.
Sasa yeye anawatrain wachezaji kama makocha anavyowatrain. Kwa amepiga pasi kutoka engo A kwenda engo B. Sasa kwa wachezaji ni tofauti. Wachezaji wana maisha yao, akitoka hapo ana maisha yake mengine, anaenda kwenye maisha yake mengine.
Yeah.
Mwisho wa siku unakutana naye kwenye field, ulichomfundisha afanyii kazi. Unakuta ni wanafunzi watatu ndio wameelewa.
Kwa tumalizie kwamba Folz hatoshi Yanga.
Anahitaji muda ili kuonyesha kabisa kwamba yeye mwenyewe approve anatosha au hatoshi.
Hatoshi.
Ila kwa maneno ya wengi mpaka sasa hivi wanasema hatoshi, lakini ukiangalia kimbinu bado ni kocha mzuri ambaye anahitaji muda kuelewa falsafa za mpira wa Afrika.
Ni hatoshi. Na yakifanyika mapinduzi kwa mfano ya kiuongozi pale juu kwenye benchi la ufundi, huyu wa Malawi aliyetoka Malawi akaja kuwa kocha mkuu wa Folz kama msaidizi, itakuwaje?
Ni ngumu sana Emesto, unajua mara nyingi haijawahi kuwa hivyo kumkuta kocha mkuu na kumbadilisha kuwa kocha msaidizi.
Msaidizi.
Inawezekana kwa sababu ilishafanyika Yanga Afrika hii kipindi Cedric Kaze ni kocha mkuu wa Yanga Afrika hii, aliletwa Nabi akaja kuwa kocha mkuu.
Akawa kocha mkuu.
Inawezekana, lakini mara nyingi kwa makocha wa kizungu sio rahisi.
Anaweza kukubali.
Sio rahisi kumbadilisha. Ndio maana hata Azam walipitia kipindi kigumu sana kumchange Bruno Ferri kwa kocha msaidizi na Dabo kwa kocha mkuu. Kwa sababu watu wanaangalia professionalism inataka nini, na wana misimamo mikali sana hawa makocha wenzetu.
Ilikuwa ngumu.
Mara nyingi huwa hawaafiki sana hilo. Ikifikia mazingira kama hayo, ndio maana unasikia mara nyingi kocha anaamua kuachana na wewe, wakati huo anakwambia nipe changu mimi niende nakotakiwa.
Kila mtu ana chake.
Naam.